Jumatatu ya wiki hii msanii Abby Chams kutokea hapa nyumbani Tanzania amepata nafasi ya kuizungumzia programu yake ambayo inaitwa Teen Talk with Abby Chams. Kama unakumbuka, aliitambulisha pia miezi kadhaa iliyopita, ambapo aliita waandishi wa habari na alifanya event fulani hivi ya kuitambulisha rasmi na kuitangaza zaidi. Sasa wiki hii amepata nafasi ya kuzungumza na Kelly ama KELLY CLARKSON kupitia show yake ya KELLY CLARKSON Show. Huyu ni mwanamuziki kutokea huko nchini Marekani, lakini amekuwa akiendesha hii show kwa muda mrefu sana. Na kuna wanamuziki kama Sho Madjozi, unakumbuka walishawahi kuhojiwa hapa kipindi kile ametoa ngoma yake ile inaitwa John Cena. So Abby Chams wiki hii amepata nafasi wakati ambapo jana Jumatatu ilikuwa ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo na yeye pia akapata nafasi ya kuizungumzia hii programu yake ambayo imekuwa ikilenga kuwasaidia watoto na vijana katika changamoto mbalimbali. So akazungumza pale, na hiki ni kipande kifupi ambacho nataka usikilize wakati ambapo KELLY CLARKSON akiwa anamtambulisha Abby Chams, namna ambavyo anaielezea profile yake kiujumla.
In our house seats, dialed in from all over the globe, we have Abby from Tanzania. She launched a super cool program called Teen Talks with Abby Chams. It's to encourage kids to find real solutions for social issues. She's now also a UNICEF youth advocate for children's rights. It's amazing. Thank you for being with us, Abby. Then from India.
So huyo ni KELLY CLARKSON wakati ambapo alikuwa akimtambulisha Abby Chams kabla ya kumpa nafasi kuizungumzia hiyo programu yake ambayo inaitwa Teen Talk with Abby Chams. So Abby pia amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka kipande hicho ambacho kinamuonesha mtangazaji na mwanamuziki KELLY CLARKSON akiwa anamtambulisha, and then ameandika, "Sometimes when you start something you always wonder to yourself, I'm really touching the community? Am I really doing something important?" Kwa maana kwamba kuna muda pale ambapo unaanzisha kitu unajiuliza, ni kweli naigusa jamii? Ni kweli nafanya kitu cha maana ama cha muhimu? But then you realize that not only are you impacting your local community, but people all around the world too. Kwa maana ya kwamba lakini unakuja kugundua kuwa sio tu unaigusa jamii yako inayokuzunguka, bali unaigusa dunia nzima pia. Na hapa chini amemalizia kwa kuandika, "To every girl child watching this video, keep pushing. Sometimes people surrounding you may not always see what you do or believe in you, but one day someone out there will, and all the hard work you are doing will come to the light." Kwa maana kwamba kwa mtoto yoyote wa kike ambaye anayetazama hii video, endelea kupambana. Kuna muda watu wanaokuzunguka wanaweza wasione kitu ndani yako wala kuamini katika kile unachokifanya, ila kuna mtu ataona na kazi ngumu yote ulioifanya itakuja kwenye mwangaza. Kwa maana kwamba kile ambacho unakifanya kitaanza kuonekana na watu wengine wote wataanza kukiona kwa ukubwa zaidi, hata kama kuna watu ambao walikuwa wanakuzunguka labda hawakukupa sapoti ama hawakuona ukubwa wa kile ambacho amekianzisha. So Abby Chams ndo hivyo ameanzisha hii program yake ambayo inaitwa Teen Talk with Abby Chams, akiwasaidia watoto, vijana kupambana na changamoto mbalimbali za kila siku, au sio? So hii ni program ambayo pia imeweza kumsogeza kama hivi na kupata fursa ya kuweza kuzungumza ama kuhojiwa na KELLY CLARKSON kupitia show yake ya KELLY CLARKSON Show. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Mimi nimpongeze tu Abby Chams, ni mtoto mdogo sana kiukweli, bado hajafikisha hata miaka 20, lakini tayari ameshaanza kufanya vitu vikubwa kama hivi vya kukumbuka ama kuja na program ambazo ziko positive za kusaidia vijana, watoto na masuala kama hayo. Una nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.